Nilisema Ruto 10 bila break, mkasema oh, Seph buche, Seph buche. Sasa leo nataka kuongelea police case. Hapo zamani za kale, wanafunzi walipokuwa shuleni, ulikuwa unaingia darasani unauliza wanafunzi, ukikuwa mkubwa unataka kuwa nani katika maisha? Wengi wanasema nataka kuwa askari, nataka kuwa polisi. Lakini hivi karibuni hakuna mtu au mtoto ambaye anataka kuwa polisi. Shida iko wapi? Shida ni sisi wenyewe tumekuwa sugu. Tunawachukia askari, tunawachukia polisi na tumeweza kuijenga taasuba hiyo kwa kizazi ambacho kinakuja na kizazi kilichopo ambacho ni kidogo. Sasa mimi nashangaa hivi sasa, wakati utakapofika wa kujiunga, wanateua watu wa kujiunga na kitengo cha askari au mapolisi, watu gani ambao watajiunga? Kwa sababu hivi karibuni ni kama kila mtu anaona polisi ni kama adui. Tusiwe hivyo. Hao polisi ni ndugu zetu, ni dada zetu, mama zetu, baba zetu. Yaani hawa ni watu wenzetu tu. Tusiwachukie. Polisi, makosa ya polisi moja tusiekelee polisi mwingine. Naam, unaona maswala ya serikali si maswala ya kuingilia sana vile, kwa sababu unapata mtu kama Raila Amolo Odinga amekuwa upinzani, baada ya muda kidogo ako ndani ya serikali. Unapata mtu kama Uhuru Kenyatta amekuwa akisema Rais William Samoei Ruto ni mbaya, hivi sasa yuko serikalini. Mimi ningeomba wananchi tukuwe watu wastaarabu, tujielewe na tufanye mambo yetu. Kama unajua hutapigia mtu fulani, hata usiende ukasema huyu mtu ni mbaya, huyu mtu ni mbaya. Tungoje wakati wa kura, tupige kura na mteue yule mtu ambaye unaona yuko sawa, kwa sababu malengo ya hawa wanasiasa ni kama ni sawa. Akishashiba ndio hivyo, hakuna kutetea wananchi. Na mimi nasema tena, labda sisi wananchi sisi ndio wabaya, hatujaelewa kile hawa viongozi wanatutakia huku mbeleni. Ndio maana kila muda tunazozana na viongozi wetu, tunazozana na serikali. Yafaa tuweke malengo yetu mbele, tuweke mikakati, tuweze kufikia viongozi, tuambie leo tunataka hiki na hiki, hiki na hiki kifanyike. Shida yetu kama wananchi tumekuwa wabinafsi, ambapo mtu fulani akiteuliwa afanye kazi na serikali au awasilishe malalamiko ya wananchi wenzake, yeye anapofika pale anawekelea shida zake na malengo yake yanapotimizwa anasahau kule ametoka na anazua, anasema kwamba wale alikuwa anawakilisha si watu kama yeye, yeye amesonga viwango vingine. Inafaa ukiwa na malalamishi, wakilisha nchi nzima, wakilisha vijana wenzako. Kuna tu vijana kama Kasmuel wamekuwa nje ya serikali, kina Morara. Wakati walipoingia serikalini, ndipo wananchi waligundua kwamba kumbe mtu akipata kitu husahau wenzake. Hawa vijana waliingia kule na wakajiona sasa wao washaingia kwa serikali au uongozi, na hiyo tuseme political class level. Sasa mimi nasema hivi, tuweze kujenga uhusiano mwema na askari wenzetu, tuweze kujenga uhusiano mwema na viongozi wenzetu, ndiposa nchi yetu itasonga mbele. Kwa sababu tukichukiana kwa misingi ya kikabila au ya kisiasa, ni sisi wenyewe tutabaki taabani, maana viongozi hawa hupatana katika hoteli tofauti tofauti na kuongea na kusema kwamba sisi lengo letu ni kufanya nini? Kupata uongozi, yani power, Alafu tuweze kupata kuwa na usemi katika.